Homa ya pambano la Mfaume Mfaume dhidi ya bondia Iddy Pialari inazidi kuwaka moto na inazidi kushamili. Pambano hilo litapigwa tarehe 26 mwezi huu Desemba mwaka 2022 kule mkoani Arusha, na wengi watashiriki katika pambano hilo, lakini kubwa zaidi ni hilo la Mfaume Mfaume dhidi ya bondia Iddy Pialari. Sasa mabondia hao wote wawili wamezidi kuweka tambo kuelekea katika pambano hilo. Iddy Pialari siku ya hivi karibuni alikuwa anapima afya, niweze kusema hivyo, na wakati akipima afya ameweza kutoa tambo zake dhidi ya bondia Mfaume Mfaume.
Mfaume afike kwa siku ya pambano. Akawi kusema kaika ogo. Kaika bwana akawi kusema kaika ogo mguuni. Jamani, naomba afike ni pambano. Nimefanya mazoezi, nimeumia sana, asije akasema ameanza mdogo mdogo huyo. Mara asimwamini bibi yake wala babu yake. Asiamini chochote kile. Aamini mazoezi tu. Aamini mazoezi tu, asiamini chochote. Tukapigana.
Mimi nalalamika, mara niko peke yangu, mimi niko na kocha wangu. Sasa tuhusu Kiduku anapigwa makofi, Shauri anapigwa makofi. Yaani anajaribu kutudhaifisha, lakini hatuko dhaifu. Lazima anguke.
Mfaume afike kwa siku ya pambano. Akawi kusema kaika ogo. Kaika bwana akawi kusema kaika ogo mguuni. Jamani, naomba afike ni pambano. Nimefanya mazoezi, nimeumia sana, asije akasema ameanza mdogo mdogo huyo. Mara asimwamini bibi yake wala babu yake. Asiamini chochote kile. Aamini mazoezi tu. Aamini mazoezi tu, asiamini chochote. Tukapigana.
Huyo ni Iddy Pialari akizungumza kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa ya tarehe 26, na nitakuja kukusomea kile ambacho amekiandika pia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa upande wa bondia Mfaume Mfaume, mapafu ya mbwa, jabu inauma, right inatoa damu. Yeye kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweka video akiwa na Masai, niweze kusema hivyo, akiwa na Wamasai hao wakiwa wanaonesha mwamba. Sasa hajaweza kusema kitu chochote Mfaume Mfaume, bali amemweka Masai huyu akizungumza ama akimjibia kile ambacho amekizungumza bondia Iddy Pialari.
Mwanamke kitopu, yani kitopu. Mfaume lazima akashinde. Mfaume lazima akashinde. Mmoja ni mtu wa Arusha, Mfaume lazima akashinde. Pialari yule ni mwanamke. Ngumi za huku tu anapewa, yani apigwa knockout. Hafiki hata raundi 5.
Waambie.
Mimi nimelo, yani anapigwa ule nyama ambaye ni raundi 5. Mimi take. Ungwana ke nani? Hapa na huku akuza huku.
Nakubali.
Mwanamke kitopu, yani kitopu. Mfaume lazima akashinde. Mfaume lazima akashinde. Mmoja ni mtu wa Arusha, Mfaume lazima akashinde. Pialari yule ni mwanamke. Ngumi za huku tu anapewa, yani apigwa knockout.
Huyu ni Masai ambao amewekwa katika ukurasa wa Instagram wa bondia Mfaume Mfaume, ambapo Mfaume Mfaume kupitia katika ukurasa wa Instagram ameandika Viva Boxing, Viva Team Knuckles. Morani na kapteni wa Manjere kutoka Arachuga, yani Arusha, ardhi ya mlima Kilimanjaro, kilele cha Afrika. Anasema champion mapafu ya mbwa ana baraka zote kutoka huko. Twende zetu Arusha tukakamilishe kile tumekisubiri kwa muda sasa. Kwa dua zenu Watanzania, ushindi upo pale pale. Jabu inauma, right inatoa damu, mia mia, akiandika hivyo Mfaume Mfaume, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Kwa mfano Chandra Potati akiandika inshallah tutashinda Team Knuckles. The Dr. Mbelwa akiandika kila laheri champion, hapo ni wapi nije kukupa sparring, ameandika hivyo. Za kichwa kama ada kukula kiding kiding, ameandika Mowize huyu. Mwingine anasema kwamba tupo pamoja sana, anaitwa The Dr. Mbelwa, amejibiwa tena dua kwako champion, anaitwa Deusi Asha, ameandika hivyo. Kitapigwa kichwa tu kama da kukula, ameandika Morris John, ameandika hivyo. Karidi Mwanifula yeye ameandika mapema tu ushindi ni jadi yetu, mkubwa kwa huyu Pialari hautoboi, ameandika Kobe Star, ameandika hawa ndio Wamasai wenyewe sasa, sio wale wake wa mchongo, ameandika Dula Mwalimu. Mwingine anasema kwamba lazima ushindi, ameandika official Diana Kagenda. Ushindi ni wetu bro, Mungu yu pamoja nawe. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Mfaume Mfaume na kusomea komenti hizi, anaitwa Sayuni Mesieki. Viva Champion, ameandika Kim Swagi. Wengine wakitoa maoni yao pia, anaitwa Baba Salina. Baba Salina, kaka Mfaume ushampasua mtu fuvu akaacha ngumi, ushawavunja watu wawili mbavu wakaacha ngumi. Na yule Misri nasikia kashauriwa asicheze ngumi tena baada ya mbavu zake kuumia sana, akapewa miaka 2 off. Kaka right hook na left hook zako naomba zimnyamazishe jamaa, najua atakimbia sana, ila wewe mapafu ya mbwa tumekupa hilo ni kwa sababu hukatikiwi pumzi. Ameandika hivyo. Tupo nyuma yako jamaa, kazeeka. Anaitwa Babu Sarina, ameandika hivyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, yani ukurasa wa Mfaume Mfaume wa Instagram. Sasa niende kwa Iddy Pialari. Iddy Pialari yeye kwa upande wake kupitia katika ukurasa wa Instagram ameweka picha akiwa anapima afya na akaandika, namshukuru Mungu mchana wa leo nilifanikiwa kufika katika zoezi la kupima afya kabla ya kuelekea Arusha tayari kwa pambano la usiku wa mabingwa dhidi ya mpinzani wangu Mfaume Mfaume. Mashabiki wangu wa Manzese na Tanzania, bondia wenu nipo tayari, tukutane Arusha Desemba 26. Akiandika hivyo bondia Iddy Pialari. Na watu mbalimbali wakitoa maoni yao katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Iddy Pialari. Huyu anaitwa Nganga Boys, anasema tuko pamoja, Mfaume kashaanza kukimbia katika kupima asije na ogo tu. Mwingine anasema kwamba anaitwa Best Karimu, anasema tarehe 26 tuwanyamazishe watu, kazi wanayo. Beka Cheta yanaandika uwajitu, tunakufundisha ngumi sisi wachambuzi, basi tunakwenda kukuchambua, yani umeyakanyaga. Anaitwa Vixi Genelo ameandika hivyo. Sikia wewe, huna uwezo wa kumpiga champion Mfaume, halafu wewe unajiita Simba kwa lipi? Na unasema Thomas Mashari amekuachia Manzese, ila jua mfalme wa mabibo na Manzese ni Mfaume Mfaume. Ameandika Bixi Jena, ameandika hivyo. Champion Sky Face anajiita hivyo. Amekalia upanga wa moto, anaitwa Omar Jabir, ameandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Iddy Pialari. Kazi kazi, wanaolala ba kulewa taska, yeye ameandika, anajiita Mtakandi, anajiita hivyo. Mwingine anasema kwamba anaitwa Jairo Bangkok, anasema baba naona kaya kanyaga yule, ameandika hivyo. Na huyu mwingine anasema nakubali mwamba akapige mtu kama ngoma huko, anaitwa Manjo Saidi sana tu nganganga, anaitwa Gunganizi TZ, amejiandika hivyo. Watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa bondia Iddy Pialari. Sasa nini na wewe maoni yako msikilizaji ambao umesikiliza hapa kwa kile ambacho amekizungumza na kukiandika mabondia wote wawili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie jumbe mfupi au message, yani to DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. News TZ.